Karibu Love Life Academy, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna darasa. Darasa linasema hivi kwamba unapokuwa kwenye mahusiano ni vitu gani vikuongoze ili usije ukaumia wala kuteseka. Lakini pia unapokuwa kwenye mahusiano ni nini kitakufanya uwe na furaha na amani. Unapokuwa kwenye mahusiano ni jambo gani litakupa furaha ili usiteseke hata kama unapitia majaribu. Haya mambo ni mambo ya msingi yatakayoweza kusaidia, kwa sababu ni mamilioni ya watu wengi sana ambao nimewashauri, na baada ya kuwaongoza katika haya wameona matokeo. Na wewe bila kujali unapitia changamoto gani, ugumu gani, vikwazo gani, hasara gani, ukizingatia haya nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kitu cha kwanza ni lazima umpokee Kristo Yesu ili awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka hapa duniani tupo kwenye mahusiano, lakini kuna kipindi mahusiano yataisha, wapenzi wataondoka, mahusiano yatafutika kabisa. Lakini utakuwa umeweka misingi gani baada ya huo ulimwengu kuondoka? Maana dunia inapita na tamaa zake. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 15 mpaka 17, ndipo utakapoweza kugundua nina maana gani. Sasa unapokuwa umekosa kujua siri, ina maana itakuwa ni hatari. Lakini kitu cha pili utakachotakiwa kufanya ni nini? Ni kujua, je, chanzo cha changamoto au vikwazo kwenye mahusiano yako ni nini? Ukishagundua chanzo, lazima urekebishe hicho chanzo. Kama ni kutosamehe, samehe. Kama ni maneno machafu, acha maneno machafu. Kama ni kutofanya jambo fulani, lazima ulirekebishe. Unajua, unaporekebisha pale unapojikwaa, ina maana utaweza kutengeneza na utaweza kuwa na furaha. Kumbuka, mabadiliko ndani ya mahusiano yanaanza na wewe mwenyewe. Unaweza utake mwenzi wako abadilike, lakini wewe hujabadilika. Mwanadamu hatumbadilishi, tunabadilika sisi ili na yeye abadilike. Lakini kitu cha tatu, jichunguze wewe, umeweka thamani gani kwenye maisha yako. Mamilioni ya watu leo wanatembea katika hali zisizofaa. Wengine watunze thamani za maisha yao, wengine hawajali maisha yao, wengine hawathamini maisha yao. Sasa usipothamini na kujijali, hakuna mtu atakayekujali. Furaha inatoka kwanza kwenye maisha yako ili isambae kwa watu wengine. Ukiwa wewe hujifurahi kwa kufanya vitu vinavyofurahisha, ina maana usitegemee kufurahi, kwa sababu kama kitu ulichokifanya wewe mwenyewe haufurahi, unategemea ni nani akufurahishe? Lakini kitu cha nne, lazima usiwe na scarcity mindset. Sifike hatua ukajiona haufai, ukajiona wewe huna tumaini, ukajiona wewe ni kiumbe kisicho na maana duniani. Kila mwanadamu ana maana, kwa sababu hata waliokuja kwenye maisha yetu, ina maana tusingekuwepo, wao wasingekuwepo. Kwa hiyo leo wapo kwa sababu tulikuwepo. Tusingekuwepo, wasingekuwepo pia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo usije ukajidharau, ukajiona haufai, ukajidhalilisha na ukakosa tumaini na ukakata tamaa. Lazima ujue, bila kujali unapitia changamoto gani kwenye uchumba, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, bado unaweza kuwa mwenye furaha, bado unaweza kuwa mwenye amani, bado unaweza kupata matokeo na bado unaweza kufurahia maisha. Kwa hiyo ni wakati wako wa kujua, kufahamu, kuelewa wewe una thamani gani kwenye maisha yako. Lakini kitu chengine cha mwisho, lazima ujue kanuni za uchumba na kanuni za ndoa. Mamilioni ya watu ambao hawajajua kanuni hizo leo wanateseka, leo wanaumia, leo wanahangaika, leo wanapitia changamoto kubwa sana kwenye maisha yao. Na mimi leo nataka nikuulize wewe, kanuni za uchumba unazijua? Kanuni za ndoa unazijua? Mambo gani ya kufanya kwenye uchumba kabla ya kuolewa au kuoa unayajua? Leo wadada wengi wameuza miili yao kwa hela shilingi 1, na baada ya hapo ya kutumiwa leo wanadhalilika, hawana thamani tena.
Wengine wamehonga wakaka, wamenunua simu za milioni, wengine pete za milioni 2 za uchumba, lakini mwisho wa mwisho majanga yakaandama maisha yao. Wengine wameingia kwenye mapenzi, wameshachanganyikiwa kwa sababu ya scarcity, wanahisi kwamba hawana tumaini tena ya kupata wapenzi, kwa hiyo wako tayari kupata chochote hata kama ni kitu kisichofaa. Kwa hiyo ukifika hatua ukatengeneza ule uhitaji kupita kawaida na usizingatie kanuni za Mungu, jua umechimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Lakini upo kwenye ndoa, haujali, hauna thamani, hautengenezi thamani kwenye ndoa, ina maana moja kwa moja utaharibu kila system ya maisha. Kumbuka ndoa inahitaji kanuni, uchumba unahitaji kanuni. Kwa hiyo hizi ni kanuni ambazo nimeandika, vitabu vingi vipo, lakini pia nina mafunzo mengi kwa wale wanaokuja darasani, lakini pia wengi pia wanapata ushauri, na leo maisha ya watu wengi yamebadilika. Na wewe unaweza kuwa na tumaini tena, unaweza kufurahi tena, unaweza kupata matokeo tena unapogundua na kujua siri. Ninawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Thank you for watching.